Fahamu Rais Mwinyi alifariki mwaka jana, nafikiri ilikuwa tarehe 29 Februari 2024. Kwa hiyo mwisho wa wiki hii atakuwa ametimiza mwaka mmoja. Sasa Rais Mwinyi alikuwa ni mkuu wa chuo wa kwanza wa chuo chetu kilivyokuwa chuo kamili mwaka 2007. Kwa hiyo tarehe 28 Februari ambayo itakuwa siku ya Ijumaa, chuo hiki tutakuwa na kongamano maalum la kihistoria la kumwenzi mkuu wetu wa kwanza wa chuo ambaye kama mnavyojua vile vile alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Ali Hassan Mwinyi. Tukio hili litafanyika katika kampasi yetu ya Mloganzila katika kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo na mishipa ya damu na tutaanza saa 3 kamili. Tukio hili litakuwa na matukio mbalimbali ambayo litaambatana nayo. Mojawapo, tutakuwa na uzinduzi wa mfuko wa maendeleo wa Ali Hassan Mwinyi, yaani Ali Hassan Mwinyi MUHAS Endowment Trust Fund. Kwa hiyo ni tukio la kwanza. Kwa hiyo tutafungua mfuko wa maendeleo wa Ali Hassan Mwinyi. Mfuko huu ni mpango wa kimkakati unaolenga kusaidia maendeleo endelevu ya elimu na tafiti chuoni. Mfuko huu utakapozinduliwa na kuanza kufanya kazi, utatoa msaada wa kifedha wa kudumu kwa miradi bunifu na programu za kitaaluma hapa chuoni. Hivyo tuna imani kwamba mfuko huu utasaidia upande wa wanafunzi, watumishi katika yale majukumu yetu matatu ambayo ni kufundisha, kufanya tafiti, kutoa ushauri wa kitaaluma pamoja na huduma za afya. Tukio la pili itakuwa ni uzinduzi wa kongamano la kila mwaka la Ali Hassan Mwinyi. Kama nilivyosema, tunajua alifariki tarehe 29 Februari. Sasa mwezi Februari mara nyingi unakuta kuna siku 29, nyingine unakuta 28. Kwa hiyo kongamano hili tutakuwa tunalifanya kila mwaka katika kumbukizi yake pamoja na kumwenzi. Sasa katika hili itakuwa ni jukwaa la kipekee linalowaleta pamoja wataalamu wa sekta ya afya na elimu, na lengo katika kongamano hili itakuwa ni kujadili masuala muhimu yanayohusu maendeleo ya sekta hizo ya afya na elimu pamoja na mustakabali wake. Kongamano hilo litahusisha wasilisho. Kwa mfano hilo kongamano ambalo tunafanya tarehe 28, siku ya Ijumaa ya wiki hii, litakuwa na wasilisho kuu, yani key address speech, lenye lengo la kukumbuka na kuthamini mchango wa mkuu wa kwanza wa chuo. Kwa hiyo hilo wasilisho litaangalia historia ya Mzee Mwinyi alivyokuwa mkuu wetu wa chuo. Kwa hiyo itakuwa ni tukio la nne, kutakuwa na maonyesho pale. Tukio la tano itakuwa ni uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa chuo ndaki ya tiba pale kampasi ya Mloganzila. Hivyo katika kuimarisha zaidi mazingira ya mafunzo, huduma za afya na kufanya tafiti, tukio hili litatumika kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa ndaki ya tiba, yani College of Medicine, kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, HEET Project, the Higher Education for Economic Transformation, katika kampasi ya Mloganzila. Mgeni rasmi katika tukio hilo atakuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hafla hiyo pia itahudhuriwa na wageni mashuhuri akiwemo waziri mwenye dhamana ya elimu Profesa Adolf Mkenda pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, wa sekta binafsi pamoja na washirika wetu wa maendeleo. Hivyo niwaalike wananchi kuja kushiriki nasi katika kongamano hili ambapo tutaanza tarehe 26 na 27 katika kutoa huduma ya uchunguzi wa magonjwa na vipimo, lakini tarehe 28 mwezi huu ambayo ni siku ya Ijumaa tutahitimisha kwa hilo kongamano la kumwenzi mzee wetu Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa mkuu wetu wa chuo kwa miaka 17 na rais.